Tuna huyu mrembo anaitwa Natasha, ni mchaluko hatari, yani mgomvi hasa. Mara nyingi anatumia pesa na umaarufu wa baba yake kuwatukana na kugombana na watu wengine, lakini akikutana na wewe kama amjagombana, basi shukuru Mungu kwa sababu utaoga matusi ya maana. Hapa katoka shopping, lakini kuna dada alikuwa anajiongelesha ndani, sijui alifanya na kitu gani humo ndani, ikabidi amsubirie kwa hamu watoke nje, alafu alianzishe. Zamani hivi ulikuwa unajikuta nani vile humo ndani? Unajua mimi ni nani? Unajua baba yangu ni nani? Kwani wewe ni kichaa? Sikia, wewe ndio kichaa tena mgonjwa wa akili. Wewe ndio kichaa. Hey, kuna tatizo gani hapa? Kwani wewe ni nani? Mimi ni meneja wa eneo hili. Meneja wa eneo hili? Madam, naongea na wewe kwa adabu, lakini unaonekana mkorofi. Eh bana, waite tena mpumbavu mkubwa wewe, waite. Kwa upande mwingine kuna huyu jamaa anaitwa Kevin. Akiwa anapata zake msosi, anakuja rafiki yake, wanataniana na nini. Sasa huyu mwamba yeye kwa sasa na rafiki yake hawana kazi yote ambayo wanafanya. Wanatafuta tu issue yote wanaoipata, wanapiga mradi siku ziende. Lakini mwamba yeye ana ndoto za kuja kuanzisha kampuni siku moja ya ulinzi. Kwa anajaribu kumshirikisha rafiki yake mawazo namna gani ya kufanya kama inawezekana na nini, kwa sababu jamaa kidogo masho iko poa. Akaona muelekeza rafiki yake kwamba anaweza kumfundisha ili kwamba akishafungua kampuni yake aweze kumwajiri ili wafanye kazi wote. Lakini rafiki yake akawa anachukulia masiala na nini. Kwa upande wa bidada, baada ya ule ugomvi alimweka selo, akaja kutolewa na baba yake. Sasa hapa ni lawama tu kwa baba yake kama yeye ndo aliyemtuma. Yaani siamini, mimi ni wa kukaa kwenye ule uvundo mimi? We mtoto tena shika adabu yako, ishia hapo hapo, tena utaendelea kuhama kituo kimoja hadi kingine kwa sababu huna adabu. Wakati wenzio wanahangaika kutafuta pesa, uko bize kugombana na watu mtaani. Kwani kama nagombana nao sinatumia pesa zangu? Funga mdomo wako kabisa, kwa sababu unapenda uhuru, hutaki kufanya chochote. Sasa mimi kosa langu liko wapi? Kosa ulioni? Kosa hutaki kufanya chochote zaidi ya kutumia pesa zangu tu. Mzee akamwambia binti kama ataendelea na hii tabia basi atafunga hii nyumba, kisha atamhamishia kwake. Yani binti akakae na mzee. Kisha mzee akasepa akamwacha binti anapiga zake kelele tu. Baadaye binti yuko zake kwenye gari na marafiki zake nini furu mabata, sikatokea gari mbele ikawabana. Wakawa wanategiana sasa nani ampishe mwenzie. Mwisho binti kabidi ashuke tu kwenye gari. Na kuambiwa alimchangia mzee wa watu na matusi kibao. Kesi ikamfikia baba yake. Mzee ikabidi amwambie binti kuwa amechoka visa vyake. Kazi hataki kufanya, hana heshima kwa watu. Atakachoamua ni kumtafutia mlinzi ambaye atakuwa anatembea naye. Maana sasa huyu binti anaweza akamkosa kwa sababu anaweza akapigwa mawe bure, kwa sababu watu kila mtaa mzima wanamchukia. Binti ni mkorofi balaa. Sasa asubuhi mzee anafanya zake mazoezi, wakatokea vijana. Huyu mzee unajua ni maarufu na tena ni bilionea. Hivyo wakamvamia bwana, wakataka kumfanya kama walivyomfanya Mo. Wakataka na kumpola vitu vyake bwana. Kwa bahati nzuri akatokea jamaa yetu Kevin. Ikabidi apambane na wale vijana na kufanikisha kuwanyang'anya silaha. Mzee hakuamini zaidi ya kumshukuru tu mwamba. Umewezaje kufanya hivyo? Mzee, ni mazoezi tu. Nashukuru sana. Unajua umesaidia maisha yangu na naomba kesho uje ofisini kwangu. Nina kashukrani kadogo nataka nikupatie. Ikabidi mzee amtajie location mwamba kesho asubuhi na mapema. Mshikaji wetu akatinga bana hadi alipoelekezwa. Oh, karibu sana, karibu sana. Ilikuwaje ukaweza kupambana na wale vijana na wana silaha? Jamaa akasema mimi baba yangu alikuwa ni mwanajeshi. Hivyo sasa mara nyingi nilikuwa napenda sana sanaa za kijeshi. Kulikuwa na wanajeshi kutoka Ujerumani walikuwa wanakuja katika sehemu ambayo alikuwa anafanyia babangu kazi. Hivyo kuna mazoezi walikuwa wanapenda sana kufanya. Oh, kwa hiyo kwa sasa unafanya nini? Kwa sasa sina kazi nafanya, ila nina ndoto ya kuanzisha taasisi ya ulinzi kwa ajili ya kujiajiri kwa sababu ndio kitu ninachokipenda. Oh, okay. Mzee akaona fursa si ndio hii. Basi inaweza kuwa kazi yako ya kwanza. Nahitaji umlinde binti yangu. Binti yako? Ndio. Huwa tu unaenda naye kila mahali anapokwenda masaa 24. Na kuhusu pesa usijali kwa sababu nitakulipa naira 500,000 kwa mwezi. Unaambiwa jamaa akajipatia kazi kiurahisi. Ndio maana unaambiwa saidia watu, huwezi jua nani atakusaidia baadaye. Jamaa alivyorudi home akamsimulia rafiki yake. Ya, rafiki yake hakuamini kabisa anachokisikia. Kesho mapema jamaa akaenda kutambulishwa kwa binti. O, huyu ni Kevin, atakuwa mlinzi wako kwa masaa 24 popote utakapokwenda. Atakulinda, atakuongoza, pia atakutoa hiyo jeuri na kuhakikisha unakuwa mwanamke kama wanawake wengine. Ah, kwa umeniletea mtu anikabe humu ndani? Sio kukukaba. Atakufundisha kuwa mwanamke unayejielewa. Nyumba nzima inanuka moshi tu, mibange, masigara, kazi hutaki kufanya. Nasemaje baba? Nasemaje? Hawezi kukaa hapa.
Kaa naye kwako, ila sio hapa, yani hawezi, ondoka naye. Kisha binti akajichenga na akaenda zake ndani. Usijali, utamzoea tu. Ni tabia yake hiyo. We fanya tu kazi yako, hakikisha tu mambo yanaenda vizuri. Mzee baada ya kumaliza kuongea na mshikaji ikabidi aondoke. Sasa jamaa ikabidi amfuate binti mpaka chumbani kwake. Baba yako amesema umesababisha shida sana kwa watu, kwa hiyo inabidi tubadilishe kufuli la mlango. Kwanza unafuata nini chumbani kwangu? Umefuata nini chumbani kwangu? Chumba ambacho mimi nalala, chumba cha msichana, chumba cha mwanamke ambacho analala. Hujapiga hodi, unafuata nini? Mwamba kakaa tu kama amsikilizi mrembo. Na kuuliza umefuata nini chumbani kwangu? Nahitaji kubadili kufuli la mlango huu. Mlango gani? Mlango ule na huu. Kisha mwamba akapotea. Binti akabaki amevimba karibu kupasuka. Hana cha kufanya, mzee ndo keshaamua, na mzee anafanya kwa sababu anampenda tu binti yake. Sasa leo bana, jamaa anafungua mlango, anaingia jamaa kavimba kinoma mbavu. Akaja kumkumbatia binti, inaonyesha ni wapenzi hao. Huku pembeni mwamba anashuhudia. Binti ikabidi amkaribishe mpenzi wake kwenye kiti. Nini kinaendelea hapa? Huyu ni nani? Huyu ni mlinzi wangu. Ananifuata kila mahali, kila ninapokwenda, kila ninapokaa ananifuata. Unasema kila mahali? Kila mahali. Hadi chumbani kwako? Ndio, hadi chumbani. Jamaa kabidi ashangae. Sasa tena hadi chumbani, ina maana atakuja kushuhudia show yangu ya leo bure kabisa bila hata kiingilio. Akaona wewe usinitanie. Ikabidi amfuate mshikaji. Oya, najua humu ndani kuna joto kinoma sana mwanangu, afu nasimama sana. Kama vipi? Chukua buku ili hapa ili. Kanunue zako kinywaji baridi, kaa hapo nje utusubirie. Mwamba kabidi apokee, alafu akaganda. Sasa wakati wanabebana wanaenda zao chumbani, jamaa nao yuko nyuma anawafuata. Oi bro, si nimekuambia ukachukue zako energy nini kupigilie zako hapo nje. Mimi nimeshakunywa, mshenzi, nipe langu basi. Jamaa ikabidi atoe hela yake ampatie. Ikabidi tu aachane naye bwana. Wakaenda zao ndani. Jamaa yuko nyuma tu anawafuata. Baada ya muda kadhaa wakatoka tena kama walivyoingia ndani. Binti wakaagana na mpenzi wake kisha wakasepa. Baada ya muda kidogo tena jamaa akafungua mlango, akaingia tena mwanaume mwingine. Mabusu, makumbato, hadi jamaa akawa anamshangaa binti. Wakaenda chumbani wakamaliza, wakarudi wakamuaga, mwamba akasepa. Kevin ikabidi amuulize binti, sijaona ukitumia kinga, ina maana wewe hujali hata afya yako? Binti akamjibu, hiyo sio biashara yako, nitumie nisitumie haikuhusu. Mwamba akamwambia binti, ningejua haya ningefaa nimlinda baba yako. Haki ya nani? Yawezekana baba yako kuna mengi alinificha, kumbe utulie hata na mwanaume mmoja. Ila nampongeza pia kwa kuchukua kazi na kunipatia hiyo kazi, maana angekupoteza, na mimi nitahakikisha na kuokoa. Binti akasema, sawa, nimekuelewa bwana mwokozi wa roho yangu, ila sihitaji kuokolewa. Sawa, maisha yangu nitayaacha vile nitakavyotaka mimi mwenyewe, sio unavyotaka wewe. Sawa, tena ondoka hapa. Hivi bado umesimama? Sasa siku moja wakawa wametoka nje kufanya matembezi, kumbe bana binti kuna mdada fulani walimpigaga bana, wakamchangia yeye na mashoga zake. Sasa kaka wa huyo binti akapataga taarifa, akawa anamtafuta binti kinoma. Leo kamuona bana, acha ziwake. Jamaa anataka kulipiza kisasi, mlinzi kabidi aingilie kati. Huyu mwanamke na shughuli zake wameungana kumpiga dada yangu. Hivi ninavyoongea yuko hospitali. Akataka kumrukia jamaa akamdaka. Oya, tulia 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 baba, tulia, naelewa naelewa. Kumbe binti bwana maneno mengi alafu kumbe muoga tu. Nisikilize, tulia. Nitahakikisha tunakuja hospitali kuja kumwona nani? Dada yako. Kumwona nani? Dada yako. Tuliza hasira mwanangu. Tunaongea kiume. Ila ukijifanya mbabe mwenyewe mbabe vile vile. Huyu mpumbavu tu, niache nimuonyeshe adabu. Sasa ukitaka kumuonyesha adabu, mimi nitakuonyesha ghadhabu. Oa, hapa komfu imelala mzee. Kama unajitaka sepa mwanangu, kimya kimya. Jamaa kaona hapa bora ni sepe zangu. Sema mna noma, bahati yako. Ila nini? Sisi ni people, tutakutana tu, ama zako ama zangu. Mwamba kabidi asepe tu. Mbona unaniangalia hivyo? Na kuangalia kwa sababu najua ulichokifanya. Binti kabidi asepe tu, akamwacha mwamba. Usiku binti na mlinzi bwana walikwenda baa, binti akanywa mpaka akazidiwa. Yaani mlinzi kabidi ambebe mpaka homo, akamvua viatu na kumlaza kitandani. Asubuhi mwamba anashangaa, mbona binti leo kalala sana hadi muda huu hajaamka. Ikabidi amfuate chumbani kwake. Kwenda akamkuta binti yuko hoi, anatetemeka mwili mzima. Ikabidi ampigie dokta ili aje hapo kumtibia. Baada ya binti kupata nafuu, ilikuwa ni kilio tu. Jamaa akawa anafanya kazi ya kumnyamazisha. Hamna haja ya kulia, angalia Natasha, niko hapa sio kwa bahati mbaya.
Umeona kilichotokea, sio kila kitu cha kukiamini. Nafikiria kama nisingekuwepo hivi ingekuwaje. Ifike mahali ufanye maamuzi sahihi kabla hujajutia. Wengi huwa wanabadilika na kuwa kama walivyokuwa mwanzo baada ya jambo baya kuwafika. Usitake hilo likukute. Hebu tazama, unamweka kila mtu hatarini, mpaka babako mwenyewe amekata tamaa kabisa na wewe. Mwamba alimsihi sana mrembo. Basi Mwamba akamtoa chumbani na kumleta sebuleni. Ile darasa lilompa binti likawa linamwingia taratibu. Binti akamwambia Mwamba, wewe ni mtu mzuri sana, nashukuru kwa kila kitu na kuahidi sitachukulia kawaida tena hili jambo. Mwamba akamwambia binti, sawa, tunatakiwa kujifunza kuwa kila kitu huja kwa sababu. Babako ni mtu mzuri sana kwako. Nafikiri sasa unatakiwa kubeba majukumu yake yote yawe mikononi mwako na kujijali pia. Niahidi kama utafanya hivyo. Ndio, nitafanya hivyo, nitafanya hivyo. Binti anamwambia Mwamba kwamba anashangaa hata rafiki zake hawajaja kumuona hata mmoja. Jamii ikabidi tu azidi kumtia moyo binti na kusema dunia iko hivyo, chagua rafiki wa kweli ambao wanaweza kuwa na wewe kwenye shida na kwenye raha kidogo. Akamwambia inabidi ajifanye kuwa anaumwa ndani ya wiki 3 hata kama akipona, ili wapime au marafiki zake kama je, ni kweli marafiki wa kweli au ni marafiki wa kwenye raha tu, kwenye shida. Asubuhi binti akaamka ametupia kinoma. Jamaa akabaki anamshangaa. Vipi hapo, nimependeza? Yaani umependeza, umekuwa mrembo ajabu kama mkurugenzi. Binti anamwambia Mwamba hawezi kusubiri, yani ana kiu ya mafanikio haraka. Leo binti bwana anaenda kuripoti kazini kwa baba yake. Akafika ofisini, baba akafurahi sana kumwona binti yake. Sasa hivi amebadilika sana, kazi kubwa aliyofanya Kevin, bodyguard wake. Binti anamwambia baba yake kwamba amekuja kuanza kazi. Mzee anampatia peni ambayo amenunua kama zawadi atakayoitumia ofisini kwake. Anamwambia atamuitia mtu ambaye atamuelekeza ofisi na majukumu yake. Binti anafurahi pale na kunyenyuka na kuondoka. Huku nyumbani rafiki zake Natasha wamekuja home. Wakagonga hodi, bwana akaja kuwafungulia Kevin. Mambo Kevin, tumekuja kumwona Natasha. Kevin anamwambia Natasha hayupo, amekwenda kazini. Ikabidi watazamane tena kazini. Tangu lini? Unasema kaanza kazi? Ndio, anafanya kazi kwenye kampuni ya baba yake. Afu ngoja niwaambie, rafiki yenu kwa sasa hataki tena kuwaona. Jamaa aliwaachana tu warembo, wakabaki waamini wanachokisikia kuhusu Natasha. Baadaye jamaa yuko na mzee, mzee anamuita jamaa, anamshukuru kwa kumsaidia mwanaye hadi kurudi kwenye hali yake nzuri ya kupenda kazi. Jamaa naye akamshukuru mzee kwa kumpa kazi. Mwisho mzee akamwambia Mwamba kuwa acheki kwenye simu yake, amemtumia pesa ambayo itaweza kumwezesha yeye kuanzisha kampuni yake ya ulinzi. Jamaa kuamini bwana. Ile kucheki aisee ilikuwa ni burungutu la maana. Ulishawahi kumshukuru mtu mpaka ukatamani kumlamba miguu? Ndicho kilichomkuta Mwamba, hakuamini yani. Baba asante. Asante baba, uishi milele. Ukifa uozi, baba ukioza unuki, umepoa. Sasa bana, hao tayari wamekwisha pendana. Ukisikia usiku silali na kuwaza, nikinywa maji na kuona kwenye jagi, mara nasinzia nikikuwaza, ndicho kilichowakuta hao wapendanao wasiojuana. Huku binti anamwaza jamaa na jamaa naye anamwaza binti. Hakuna aliyemtamkia mwenzie kwamba anampenda. Basi mazoea sasa hivi wanaishi vizuri nini, binti anacheki zake movie za kina Senga na Pembe, akamwambia Mwamba waje watazame wote. Basi mlinzi akaacha kazi yake ya kusimama, mama akaja kukaa anaangalia vituko. Nakwambia binti anamwangalia Mwamba hata mmalizi, anatamani hata ajisogeze kidogo karibu, lakini jamaa yuko zake bize tu anajichekesha. Kweli nachekesha sana. Jamaa leo asubuhi akaja kwa binti, lengo mwambie tu kweli kwamba anampenda, ila akafika tu nje anajishauri, kweli nimwambie atanionaje? Inaweza kaniona mtu wa ajabu eh. Jamaa akajing'ata ng'ata akajizungusha, nenda rudi nenda rudi. Mwisho wa siku ikabidi agonge tu mlango. Kugonga mlango, binti akaja kufungua. Ile kufungua hakuamini, Mwamba huyu hapa. Macho akagongana bana. Oye, ni wewe? Ni mimi. Oh, oh, karibu. Oh, ni wewe. Oh, ni mimi. Holo. Mara ghafla wakakamatana bana. Nakwambia furu mabusu, sijui njia walizionaje hadi chumbani. Oh, nahisi nakupenda sana. Sasa kwa nini hukuniambia? Hata mimi nakupenda, nakupenda kweli.
Kwa hiyo tunapendana. Mambo yakawa hivyo bana. Unaambiwa walifunga ndoa hata ya Hamisa na Azizi funguo haikufungua penzi lao. Ukawa mwisho wa movie yetu ni Bodyguard. E bwana, nikukumbushe kama hujasubscribe hakikisha una subscribe hapo ili kupata mfululizo wa movies zingine ambazo zitakuwa zinaingia hapa. E bwana, usitoke bila kuniachia comment yako hapo chini. Niambie huu mzigo umeuelewaje? Tulete mzigo gani mwingine?